Mtazamaji, tunaelekea katika kesi za uchaguzi urais kule katika Mahakama ya Upeo ambapo inatarajiwa kuanza vikao vyake rasmi Jumanne hii, huku ikianza na kikao tangulizi cha kutoa taratibu za vikao ambapo kitapeana mwelekeo thabiti wa mkondo utakaofuatwa katika kesi hiyo ya kutangazwa kwa William Ruto kama rais mteule.
Na msajili mkuu wa mahakama Anne Amadi anasema matayarisho yote yamekamilika. Majaji saba wa mahakama ya Upeo Jumanne wanatarajiwa kutoa mwelekeo kuhusu baadhi ya maombi ya mepesi mepesi yaliyowasilishwa kotini kabla ya kuanza kesi yenyewe. Kati ya maombi makuu lake ajenti mkuu ama wakala mkuu wa rais mteule William Ruto, Kindiki Kithure, akitaka viapo vya makamishna sita wa IEBC kutupiliwa mbali na mahakama kusalia na moja ya mwenyekiti Wafula Chebukati.
Na kadhalika, ombi lingine linataka kuhesabiwa upya kwa kura za urais. Kennedy Mureithi amekuwa mahakamani mchana kutwa na ameandaa taarifa ifuatayo.
Kwa takriban wiki moja ijayo, mahakama za Milimani zitasalia himaya ya mahakama ya upeo, huku Wakenya wakifuatilia kesi babu kubwa ya kuamua hatma ya uongozi wa taifa. Kwa kipindi cha siku 4 zijazo hadi mwisho wa wiki hii, majaji 7 wa mahakama ya juu watasikiza kesi inayopinga kutangazwa kwa William Ruto kama rais mteule. Kesi hiyo itakuwa jumuiko la kesi 9 zilizowasilishwa. Kwa mujibu wa msajili wa mahakama Anne Amadi, ambaye alitoa taarifa kwa wanahabari kuweka paruanja mikakati ambayo mahakama imeweka kuendesha kesi hiyo, mambo yako shwari na wahusika wote wasibabaike.
Tomorrow's session, the pretrial of tomorrow is starting at about 11 o'clock. It is expected that as at 11 o'clock tomorrow morning, all the rulings relating to the interlocutory applications shall have been delivered so that the pretrial session begins without any pending applications.
Mahakama ya upeo inastahili kuwa kama paa la mwisho la masuala ya uchaguzi mkuu, haswa uchaguzi wa urais ambao unastahili kusikizwa na kuamuliwa ndani ya siku 14.
We also have had quite a number of interlocutory applications that have been filed by different parties. There are those who are asking to strike out the petitions. There are some who are seeking to be included as interested parties. There are those who want to be included as amicus curiae or friends of the court. There are some who are seeking different orders relating to the scrutiny of the votes. So these applications are being considered, and all the rulings will be delivered to the respective parties electronically.
Aidha, kamati kuu ya kitaifa inayotoa ushauri wa masuala ya usalama wa nchi almaarufu NSAC kupitia mwenyekiti wake ambaye pia ni mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua imewasilisha kiapo chake mahakamani kupinga madai kwamba ilihusika kwa vyovyote vile kwa jaribio la kushawishi matokeo ya uchaguzi wa urais. Kiapo cha kwanza ni chake Kinyua ambaye anasema aliwatuma waliofika kuzungumza na Chebukati. Nikimnukuu, mkutano wa Agosti 15 mwaka 2022 unaozungumziwa ulitokana na wajibu wa kamati ya NSAC katika majukumu yake baada ya kupokea habari kwamba hali ya kuendelea kucheleweshwa kwa matokeo ya urais pamoja na namna matokeo yalikuwa yakiwasilishwa, ikiwemo hatua ya kusitisha maonyesho ya matokeo kwenye kiambo cha umma, ilikuwa imechochea taharuki miongoni mwa wananchi, na hatua zisingechukuliwa mapema kulikuwa na hatari ya kuzuka kwa fujo na utovu wa usalama maeneo fulani ya nchi. Kihara naye anasisitiza alikuwa miongoni mwa wale waliomtembelea Chebukati, lakini anapinga njama nyingine zozote. Mnamo Agosti tarehe 15 mwaka 2022, kwa maagizo ya kamati ya NSAC, niliongoza ujumbe wa wanachama wa NSAC ukijumuisha Kennedy Ogeto, Hilary Mutyambai na Luteni Jenerali Francis Omondi Ogolla kufanya mkutano na mshtakiwa wa kwanza na wa pili katika kituo cha kitaifa cha kujumlisha kura ukumbini Bomas of Kenya. Wawili hao pamoja na wenzao waliotajwa wanataka mahakama hiyo ya upeo kuwapa muda wa kujitetea mahakamani. Kwa upande mwingine, ajenti mkuu wa rais mteule William Ruto, Profesa Kindiki Kithure, Anataka viapo vya makamishna wengine wa IEBC isipokuwa Chebukati kutupiliwa mbali. Nikimnukuu, kwamba mahakama itoe amri kwamba washtakiwa watatu, wanne, watano, wa sita, wa saba na wanane waondolewe katika kesi hii na majibu yoyote ambayo yamewasilishwa na yeyote miongoni mwao yaondolewe kabisa katika rekodi za kesi. Wakili Danstan Omari na mawakili wengine chini ya mwavuli wa Mawakili Mtaani pia wanataka kesi ya kuwatenga walemavu uchaguzini kusikizwa.
Kukiuka katiba, kukiuka sheria ya Elections Act, nini adhabu yake? Yale matokeo ya uchaguzi yaliyotangazwa yatatupiliwa mbali, kama vile 2017 kukiuka katiba na sheria za Elections Act, mahakama ya juu ilitupilia pale. Kwa hivyo kitu tunasema ni fidelity to the law. Hatutakubali IEBC kufanya kura kulingana na vile Chebukati anavyotaka.
Kwa kipindi cha wiki moja sasa, mchezo umekuwa kati ya wahusika wakuu wa kisiasa, huku wakirushiana masumbwi na mchezo kila mmoja akicheza mpira autakavyo. Lakini sasa mpira huo umewafikia majaji 7 wa mahakama ya upeo ambao wanatarajiwa kuisikiza kesi hiyo na kutoa uamuzi kabla ya Septemba tarehe 5. Kennedy Mureithi, NTV katika mahakama ya Milimani, kaunti ya Nairobi.